Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, kama ambavyo alisema kwamba Diamond Platnumz hajampendea makalio bali kampendea wawawa. Hajampendea makalio bali kampendea kifua. So bado anazidi kusisitiza hilo jambo kwa Diamond Platnumz kwamba bwana asija katarajia Diamond Platnumz kwamba ipo siku Zuchu atabadilika, atakuwa na shape kama la kina Vera Sidika, atakuwa na shape kama la kina Posh Queen, atakuwa na shape kama la kina Sanchoki, atakuwa na shape kama la kina sijui nani, kina Nicole Jobert wa kina nani. Zuchu anazidi kusisitiza kwamba Diamond Platnumz asitegemee hilo swala kutoka kwake. Asitegemee hilo swala kutoka kwake. Kupitia akaunti ya Snapchat, Zuchu ameweza kuandika hivyo ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ndo mtu ambaye kwa sasa hivi tunaambiwa wapo naye katika mahusiano, au sio? Kwa hiyo maana yake Zuchu anapoandika kitu cha mahusiano na akamtaja mpenzi wake, basi moja kwa moja ni kwa Chibudi Chibude Simba kutoka Mbuga Tandale. Diamond Platnumz ameweza kuposti ujumbe ambao anasema kwamba dear future husband, dear future husband, najua huko ulipo unatamani, una matarajio makubwa sana juu ya mwonekano wangu. Najua huko ulipo una matarajio makubwa sana juu ya mwonekano wangu, ila naomba nikuondolee tarajio moja, sina trako mpenzi wangu. Akaweka emoji ya kucheka. Anasema naomba nikuondolee tarajio moja kwamba sina trako mpenzi wangu. So baada ya kusema hivyo, yakaja akasema kwamba wowowo atatumia lake. Eti wowo atatumia hata lake. Kwa sababu kwamba trako ndo nini jamani? Kwa sababu kwamba ni ziwa la kulia. Kwa sababu kwamba trako ndo nini? Yakaja akasema no matter what. Yakaja pia akasema kwamba sema future wako kahama Kenya, kahamia Kenya. Kwa sababu kwamba si amekipenda kifua. Yakaja akasema kwamba amesahau hana nyonyo pia. Kwa sababu kwamba hapo kwenye nyota au umebuga ise. Yakaja akasema kwamba sijasema nyota, nimesema nyonyo. Anasema kwani anaroziwa huyu Zuchu? Kwa sababu kwamba kwa Zuchu sio mwanamke. Maana sifa ya mwanamke ni kuwa na nyonyo. Yakaja akasema hakana wowowo ila nikatamba la kiuno kama feni. Kwa sababu kwamba kwenye mwenye misambwanda vichwa vimbe vimbe. Wenye misambwanda vichwa vimbe vimbe. Kwamba bwana wanawake wenye misambwanda wamevimba vichwa kweli kweli. Wamevimba vichwa kweli kweli. By the way, asivu naambiwa bwana mjini bila wowowa. Mjini bila kalio habari yako kushna. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba tutatumia la kwake usijali kabisa. Hasa wa Tanzania. Kwa sababu kwamba Zuchu ameangukia bafuni, ameanguka bafuni mpenzi. Kwa sababu kwamba bora umesema mapema mwaya, ili hilo tarajio liondolewe. Yakaja akasema mbona kasha kwamba mbona kesha yatengeneza hayo mawowowo jamani, kwa sababu kwamba kashapenda mpenzi. Mwingine akaja akasema kwamba Mondi hapendi wowowo, alisema yeye anapenda sura. Matajiri wengi hupenda sura, mfano Mo Dewji, Mo Mengi pamoja na watu wengine. Kwa sababu kwamba domo kinyaa kila kiki anaoifanya sasa hivi inabuma. Anasema wahuni sio watu wazuri. Yeye akaja akasema kwamba afadhali Zuchu katusaidia. Anasema kwamba mna wowowo ni matatizo makubwa sana. Tanzania na Uturuki ni mbali sana. Kwamba afadhali Zuchu ametusaidia, maana wowowo ni matatizo makubwa sana. Tanzania na Uturuki ni mbali sana. Kwa sababu kwamba na nyonyo umesahau, ndio Mondi afute matarajio kabisa kuhusu kuwa na nyonyo. Yakaja akasema kwamba kwani huyo Diamond Platnumz ndio future husband wa Zuchu? Yakaja akasema kwamba yoyote yule anapewa taarifa, sio mpaka awe Diamond Platnumz. Yakaja akasema Mondi anapenda sura, mauowowo na kifua.
Kwako anakudanganya tu, anapumzika tu kwako, lakini utarajie mabomu. Mwingine akaja akasema kwamba wewe mnatumia hata lake, anasema shida hata maziwa pia huna, hasa mtoto atanyonya wapi jamani? Akaja akasema dear Diamond Platnumz, umesikia hili? Mwingine akaja akasema mtu anapata wapi nguvu ya kumchukia Zuchu jamani? Do. Akaja akasema kwa nini lakini mnapenda kuunganisha vitu kwa watu wasiohusika? Sasa Mondi kosa lake ni nini? Kwa sababu kwamba kwani Asake na Zuchu ni wapenzi? Anasema si ni mtu na bosi wake jamani, mbona watu wengi mnamtaja Diamond Platnumz? Akaja akasema kamchatuko bwana Zuchu. Shida wasanii wa Swagaza Pwani ndo kasheshe hii. Sijui kabila gani huyu kaandika madudu gani huyu. Lakini ndo hivyo, Zuchu kashatoa taarifa yake kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba bwana asitarajie wo kwa Zuchu. Yaani atarajie vitu vingine, atarajie kuwa mama bora kwenye familia, atarajie kuwa na mwanamke mzuri, sura safi, atarajie kuwa na mwanamke kifua, atarajie kuwa na mwanamke mwenye feni kitandani, lakini wo. Diamond Platnumz Zuchu anamwambia asitarajie kabisa kulikuta na wala asitarajie kabisa kwamba ipo siku atalitengeneza. Kama ambavyo Ustaz Juma na Musoma anasema eti Zuchu bwana akiwa na wowo, Zuchu akikua atanenepa, lakini akinenepa haji kuwa na wowo. Yaani wale wanawake ambao wananenepa juu alafu hapa chini wowo halipo. Do. Hizo ni baadhi ya komenti za watu jamani. Wewe una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.